Karibu sana mtazamaji kwenye sehemu yetu ya Fahari ya Nyumba, na leo nimekuandalia kipindi kizuri sana na tuna mada nzuri sana ambapo leo tuko na Mr. Deco. Yeye ni mtaalamu kwenye masuala ya urembo wa nyumba na hasa kwenye upande wa samani za ndani. Na leo tunaongelea kuhusiana na topic nzuri sana ambayo tunasema unaishi kwenye nyumba ndogo lakini unaishi katika maisha ambayo kwa kweli tunasema small house big living. Ehe, unaishi kwenye nyumba ndogo lakini unaishi maisha ambayo ni makubwa. Makubwa kivipi na kwa sababu gani? Leo tutaangalia sebule ambayo iko katika nyumba ndogo, unaweza ukaipendezesha vipi, vitu vyako vikapangiliwa vipi na ikapendeza sana. Niko hapa na Mr. Deco. Mambo vipi za kazi?
Yes, poa. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Hongera kwa kazi.
Asante sana.
Naona leo umetuandalia kipindi cha ujenzi, sebule nzuri sana yenye kuvutia.
Kabisa.
Nia ni kuelimisha jamii, watu waweze kuelewa kwamba wanaweza kaishi vipi katika nyumba ndogo lakini wakapata mazingira mazuri.
Yes.
Tuanze kwanza kwa kutuambia kwamba tunaposema nyumba ndogo tunakuwa tunamaanisha nyumba aina gani, lakini na sebule yake iweje sasa kuendana na hiyo nyumba ndogo.
Tunasema small house big living ikiwa na maana tofauti tofauti sana. Tunazungumzia sehemu iliyo ndogo yenye maisha mazuri, maisha ya kifahari, maisha makubwa. Tukitoa ile dhana ya kudhani kwamba lazima uwe na nyumba kubwa ndo mtu uhisi unaishi katika maisha makubwa au maisha ya kifahari, ndo tumetoa ile dhana, nadhani tumeleta kwenye small house big living. Sebuleni cha kwanza ni ule mpangilio tu wa vitu vinavyotakiwa viwe, nadhani ndo vinaleta muonekano mzuri. It doesn't matter nyumba ni kubwa au nyumba ni ndogo. Yes, na hata ukiangalia sebule yetu ya leo ilivyo ni kasebule fulani sio kakubwa na wala sio ndogo sana, lakini iko standard. Kwa mfano ina seti kubwa, hii ndio seti kubwa inapoanzia. Seti kubwa inaanzia ni ya watu 7 ya kochi.
Okay.
Ukiangalia mimi nimekaa kwenye 2 seaters, wewe kwenye 3 seaters, tuna armchair mbili. Ni imeshajitosheleza kama seti.
Ndiyo.
Yes, tena naanzia kwenye seti ya ule ukubwa. Tulichofanya ni ile chemistry ya mpangilio wa sebule. Je, unajua sehemu gani atakiwa ikae kochi ya watu wawili? Kwa sababu gani? Na pia je, sehemu gani atakiwa ikae kochi ya watu watatu? Kwa sababu gani? Na je, zile kochi za mtu mmoja mmoja zitakaa wapi na ni kwa nini? Na hiko kitu ndio kinakuja kuleta mtazamo mzuri katika sebule.
Sasa kwa hapa kwanza tuanze na sofa ambayo umeiweka hapa. Ni sofa ambayo ni modern kabisa. Sofa hii umeidesign vipi?
Ukiangalia watu wawili na watu watatu zenyewe ziko similar, lakini hizi single mbili zimehama kwenye similarities ya hizi ya watu watano. Wenyewe tumeweka kwenye aina ya armchair, lakini tumetumia aina ya kitambaa kimoja. Tulichofanya kwenye armchair tumeongeza toni ya uzi mnene ambao umeshonewa, utaziona jinsi zilivyo. Hii tumefanya kutengeneza utofauti, lakini utofauti ambao una usawa ndani yake. Kwa hiyo the same color, different styles. Ukiangalia ukuta wetu sisi wa nyumba yetu hii ya leo ni mweupe. Mweupe. Sasa ukiwa na basic color ambayo ni nyeupe, nadhani tone color haziwezi kwenda kukusumbua. Inapokea rangi yoyote kwa sababu hii ni nyeupe light, unaijua. Nyeupe ina tabia ya kupokea rangi ya aina yoyote. Kwa hiyo chofanya hii ni light ambayo ni white. Tukaja kuitafutia rangi ambayo kama unavyoiona hii ni kijivu. Sawa? Kijivu hii itaenda kuleta muonekano mzuri kwa sababu ukuta ni mweupe. Alafu makochi yana dark color. Kwa hiyo kila rangi inaweza kujieleza yenyewe ukiwa tu unaiangalia.
Na tukitoka hapa kwenye kochi pia naona umekoleza na mito hii hapa. Hii mito na yenyewe imetoa shout kidogo kwenye kochi letu. Kwa nini umeweka rangi hizi?
Swali zuri sana. Kwenye rangi, kwenye somo la rangi kuna kitu kinaitwa base color na tone color. Base color ni ile rangi ambayo inachukua asilimia 60. Alafu 40 tunaweza tukaja kuzigawa kwenye rangi tofauti tofauti. Na ndio maana ukiangalia kochi yetu base color yake ni kijivu. Sawa? Alafu tone sasa kuna yellow ambayo ina tone kidogo ya black. Kuna white ina tone kidogo ya black na kijivu. Ukija kwangu mimi pia kuna yellow, kuna black, kuna white. Hizi ni rangi ambazo kila rangi ukiiangalia hakuna inazidi asilimia 3 hadi 4. Kwa mfano mto wetu ukiuangalia una nyeupe, lakini nina yellow ambayo ina kama asilimia 3. Kwa hiyo hizi rangi ambazo tumeziweka huku ni tone color. Huwezi kuweka tu kochi yenyewe ikawa ya kijivu, alafu mito pia nayo ikawa ya kijivu.
ili kuifanya kochi iamke, na utavoangalia rangi ya njano itakupa urahisi wa kuona rangi ya kochi.
Na kwa upande sasa wa kuta, naona pia na zenyewe umewekea urembo. Umeweka picha za rangi zipi na umezipangiliaje?
Nilichokuja kuangalia kipindi naziandaa hizi tone color, nilikuwa tayari na rangi ambazo nazihitaji. Kwa hiyo nilichoangalia nisitoke sana kwenye rangi ambazo nazihitaji. Kwa hiyo ukiangalia na nyeupe, na yellow, sawa, na black. Pia ukiangalia tone ya vitu ambavyo niko navyo, na hii goldish, rose gold ambayo haiko very far na yellow. Ukiangalia wall pictures zina black, zina white, zina yellow.
Na kwa hapa umeweza kuweka picha kama ngapi?
Kwa upande wa sebule wenyewe ukiangalia na picha zile ndogo ndogo ambazo ziko tano. Lakini kwa nyumba nzima, kwa sababu kila sehemu inajieleza kutokana na sehemu ilivyo. Kwa mfano kwenye corridor, kwa sababu ya console table nimeweka picha ambayo rangi ni zile zile bado, nakimbilia mule mule. Utakuta kwa mfano kuna picha nimeweka kwenye ile console table yetu ina picha ya Simba ambayo ina content colors ambazo ndo zile zina yellow, zina black, frame yake pia ina yellow.
Watu wamekuwa na mambo mengi sana, lakini wewe umekuja na furniture simple sana. Kwa nini?
Wanasemaga simple but classy. Ujue sebule haihitaji kelele sana kwa sababu ni sehemu ya kupumzika. Kwa hiyo usijaze vitu vingi hata mtu akija anakuwa yuko congested, angalie huku, angalie huku, angalie huku. Inatakiwa akifika ni vitu ambavyo unaweka vitu ambavyo vinaonekana. Yaani ukija tunaona ile TV showcase, zile deco, ile TV. Yaani hamna kelele. Ndio maana tunajaribu kudili sana na vitu ambavyo viko simple but classic.
Okay. Na kingine ni kwenye maua na hasa urembo kama huu. Hivi ni vitu ambavyo na vyenyewe vinaongeza nakshi sebuleni.
Artificial flowers huwezi kuziepuka. Lazima uweke ili kuongeza ule urembo au mvuto wa sebule yako. Mataa. Unajua taa ni sehemu pia ya urembo, sio taa tu kwa sababu ya mwanga, pia taa imekuwa ni sehemu kama ya urembo.
Na kwa kumalizia sasa, kwa hapa sebuleni tumeweza pia kupata carpet. Ehe, carpet kama sehemu ya urembo pia naona pia imeamsha. Tuambie hii imekaaje?
Kapeti ni kitu ambacho hizi ni basic needs za sebule. Yaani kuna vitu ni basic lazima viwepo. Kuna zile sub ndo nazungumzia vitu vidogo vidogo kama hizo artificial, lakini unapozungumzia sitting lazima uzungumzie zulia la katikati. Yaani ni kitu ambacho ni basic. Kwa hiyo kinachotaka kuangalia tu deco inadili sana na mpangilio wa rangi, na ndio kitu cha msingi sana kwenye decoration. Mtu yeyote wa deco lazima ajue somo kubwa la kwanza ni jinsi ya kupangilia rangi. Ukishajua jinsi ya kupangilia rangi, vitu vingine vyote vinakuwa vyepesi. Ndio maana unaweza kuwa na sebule na vitu vichache na mtu akwambia ya hii sitting room ni nzuri, lakini ule uzuri unaanzia pale kwenye swala la rangi tu basi. Na ndio maana hata ukiangalia umeona tone ya zulia jinsi lilivyo, ina black, ina green ambayo imepauka pia. Kwa hiyo haichoshi kutokana na tayari tuna dark kwenye kochi. Hiko ni kitu cha msingi sana sitting room katika kukiangalia unavyotengeneza sebule yako.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, tunaangalia hapa sample ya sebule nzuri kabisa ambayo unaweza ukapangilia kwenye nyumba yako ambayo sio kubwa sana, ni nyumba ambayo ni ya wastani, lakini unaipangiliaje sasa ionekane ya kisasa? Ndo mambo haya tumeyaona hapa kwa Mr. Deco, na nyumba kwa kweli inaonekana ya kupendeza sana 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 na kuleta muonekano wa nini? Wa tofauti. Ni wewe tu kutuandikia maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv, kwenye facebook.com/eatv.tv. Pia tembelea kwenye tovuti yetu ya www.eatv.tv utoe maoni yako kuhusiana na kipindi cha leo, lakini zaidi utuambie wewe kuhusiana na hii dhana ambayo Mr. Deco anayo, anasema small house big living, na wewe umeipokeaje? Na tunapoenda kumalizia mwaka huu wa 2021, unapoenda kumalizia finishing ya nyumba yako, fikiria kuwa na vitu vichache lakini vitakavyokupa maisha mazuri, vitakapokupa ujisikie pride kuishi kwenye nyumba ambayo ni ya kisasa zaidi. Kuachilia mbali vitu ambavyo tumeviongelea, lakini kuhusiana na swala zima la mpangilio, unaliongelea vipi ili kupata sebule ambayo inapendeza?
Swala la mpangilio ndio swala la msingi, yaani ndio base ya nyumba. Kupanga Sio kununua, kwa sababu kununua ni rahisi, ila kupanga ndo kitu kigumu sana. Na ndio maana sisi tupo kama Mr. Deco kwa ajili ya ushauri, jinsi ya kupanga nyumba yako, nini ufanye, kwa sababu unaweza ukawa na hela lakini usijue nini cha kufanya. Kwa hiyo ndio maana watu kama sisi tupo wengi tu, Mr. Deco hapo na watu wengine, kwa ajili ya kutoa ushauri na kuambia nini watu wafanye, kwa sababu mpangilio wa nyumba ndio nyumba yenyewe.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Mpangilio wa nyumba ndio nyumba yenyewe.
Ndio nyumba yenyewe. Asante sana.
Na vitu hivi bwana vinafanyika na watu wenye utaalamu ambao wanaweza wakakupa kitu kizuri.
Yes.
Ni hivyo tu kwa sehemu yetu hii ya fahari ya nyumba, tumeweza kujionea vitu vizuri, lakini kwa kumalizia kitu kizuri nimekiona pia hapa sebleni, Mr. Deco, unaweza ukatuambia hivi viti vimekaa hapa nyuma, hivyo mtu anaweza kaviweka wapi? Maana ni kama viti mimi nilivyokaa nikasema ah, hiki kiti nikiwa nacho nyumbani na mzee pale, sinaomba hela yote napewa. Hem sema.
Kabisa. Hivyo viti viko special kwa ajili ya sehemu tatu. Exact. Kwanza chumbani. Unaweza kutumia chumbani kwa ajili ya ukitaka privacy ya kusoma vitabu, kusoma novels, kufanya kazi za ofisini, kupata kahawa ukiwa ndani. Pia hivyo viti vinaweza vikatumika kwenye balcony.
Oh.
Mtu labda ana big house, ana balcony yake, vinakaa kwenye balcony na vinaonekana vizuri kabisa. Pia hivyo viti vinaweza vikatumika kwa ajili ya matumizi ya garden. Una sehemu ya garden nzuri, pia unaweza ukavitumia vile viti kwenye sehemu ya garden. Hivyo ni multipurpose, inategemea tu na jinsi gani ambavyo umeviarrange na vinaweza vikakaa pia. Ni vizuri sana hata comfortability yake pia muonekano. Ndio maana tumejaribu kucheza na tone ya hardwood na Versace kama material.
Hiyo rangi ya kitambaa hicho inaitwa Versace.
Hiyo ni Versace hiyo. Yes.
Mtazamaji, kitu kipya hicho unakipata hapa hapa. Kwa kweli kama unajenga nyumba na huangalii kipindi cha ujenzi utakuwa unapitwa, kwa sababu mimi siku zote ninahakikisha kama kuna kitu kipya mjini basi ninakufikishia kwenye skrini yako na wewe unaweza kwenda na wakati. Nakushukuru sana.
Small house, big living.
Safi sana. Shukuru sana mtazamaji kwa kuangalia kipindi cha leo. Tumeweza kuona kuhusiana na sebule ya kisasa. Pia tumeweza kuona kuhusiana na gypsum ambayo inajengwa vizuri kabisa. Kama unataka kutengeneza simple gypsum, basi tumeweza kuiona ni jinsi gani ambavyo unaweza ukajengewa na ikadumu kwa muda mrefu, kama wewe sio mtu ambaye unapenda urembo mwingi sana kwenye gypsum. Na kingine pia ambacho tumeweza kujifunza kuhusiana na kiti ambacho unaweza pia ukakitumia, ambacho unaweza ukakiweka kwenye sebule yako au ukakiweka chumbani au ukakiweka kwenye balcony yako. Hivyo ni vitu vipya pia tumeweza kuona kwenye kipindi cha leo. Wiki ijayo katika kipindi cha ujenzi tutaongelea kuhusiana na ujenzi wa tiles. Pia tutaweza kuona ni jinsi gani unaweza ukatumia gundi ya Tanfix kwa ajili ya kujengea tiles aina zote ambayo ni mbadala wa simenti na mchanga. Pia tutaangalia ni jinsi gani unaweza ukapendezesha nyumba yako kwa kutumia mlango. Huo mlango wako ulionao hapo nyumbani, je, ni mlango sahihi kwa ajili ya kupendezesha nyumba yako? Tutaangalia ni mlango gani mzuri basi uweze kufunga na nyumba yako iweze kupendeza. Mambo yote hayo ni katika kipindi cha ujenzi wiki ijayo. Na kutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa EAST Africa TV. Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Pia tembelea kwenye Instagram, andika basilisa_John. Pia unaweza ukatembelea kwenye akaunti zetu za social media EAST Africa TV kwenye Twitter, kwenye Instagram na kwenye Facebook. Kote huko unaweza ukatoa maoni yako kuhusiana na kipindi hiki. Pia tembelea kwenye YouTube, angalia kipindi hiki tena na uweze kutoa maoni yako kuhusiana na kipindi cha ujenzi. Na kutakia siku njema.